الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد ولك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وحبيبنا ورسولنا محمد، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد صلى الله عليه وسلم بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت فينا بالقرآن العظيم وطلعت بالأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم نلقاه. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم تقبل في حفلاتنا هذا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أعد علينا حفلات المولد أعواما بعد أعوام والسنين بعد سنين، مجتمعين غير متشتتين، راضين غير مطرودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mgeni wetu rasmi, mama yetu Mwanaidi bintu Ali, waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jinsia na Makundi Maalum, masheikh wangu mlioko hapa ambao mmehudhuria katika kuadhimisha Bwana Mtume Muhammad, awali ya yote ni kuombeni radhi kwa sababu si adabu kwa mtu asiyekuwa na ilmu akasimama mbele ya mashekhe wakubwa kama hawa kuzungumza wakati hana fani hiyo ya kuzungumza. Kwa hiyo nakuombeni sana radhi juu ya hilo.
Lakini pia nilipopewa taarifa ya hadhara hii nilijiuliza, kwa sababu niliambiwa bwana, utasimama utazungumza kidogo kuhusiana na masala ya amani. Nilipata uoga kidogo na nilibabaika kidogo, kwa sababu sasa hivi kuna kasumba ambayo imeingia kwa Waislamu ya kukashfiana, kutukanana. Yani imekuwa hata kama mtu amekosea kosa dogo tu katika mazungumzo yake, mathalan akazidisha kuvuta maddu tabi'i, akavuta kwa haraka sita wakati alitakiwa kuvuta kwa haraka mbili, ama maddul jaiz fasil akaivuta kwa haraka nne badala ya kuivuta kwa haraka sita, basi kesho utajikuta uko YouTube kwa kosa la kuvuta kwa haraka sita. Sasa hii kasumba imekuwa mbaya mno. Sasa hadhara kama hii, kuna msemo wa Waswahili wanasema raha ya maji ya dafu basi uyanywe katika ile kokwa yake ile. Ukiamini ukayatia katika glasi, basi unakuwa umeondosha ile dhauq ama umeondosha ile ladha ya hayo maji. Sasa hadhara kama hii ukisimama ukazungumza, raha yake basi utoe aya kwa matini zake ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kauli katika miongoni mwa kauli za waja wema na wanawachuoni, ndio raha yake. Sasa nilifikiria mara mbili, nikaona huu mtihani, lakini nilipata moyo baadaye nilipogundua kwamba kumbe nakwenda katika hadhara ya Maulid, miongoni mwa mashekhe ambao wana adabu, nidhamu, lakini pia wamejaa tawadhu, ni mashekhe wa kitarika. Sijapata kumuona shekhe wa kitarika mtandaoni eti ameandaa muhadhara mzima anamshambulia mtu, hilo sijapata kushuhudia. Kwa hiyo nilipoona nikajipa kwamba nitakwenda nitazungumza, kwa sababu ikiwa nitakosea basi wao wataniita pembeni kwamba hapana, ile ni madulin inavutwa kwa haraka mbili, wewe umeivuta kwa haraka sita, lakini hawatonihadhiri hadharani. Hilo lilinipa moyo, lakini pia nilifurahi kwa sababu mimi binafsi nimelelewa, nimekuzwa na hadhara za Maulid. Mimi naitwa Sharif Burhan, lakini elimu yangu ya dini kwa asilimia kubwa ilichagizwa na kushawishiwa na hadhara za Maulid. Kupitia hadhara hii ni waombe mashekh nyote mnaonisikiliza mlioko hapa, msivunje wala msiache kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Maulidi. Ikiwa tumehudhuria hapa watu zaidi ya 400 500, basi kuna mmoja ataongoka kwa yale maneno atakayoyasikia hapa kutoka miongoni mwa mashekhe hawa waliokaa hapa. Na kuongoka mtu mmoja kupitia wewe ni bora zaidi, Mtume anasema, kuliko kupewa ngamia wekundu 100. Kwa hiyo tusiache hadhara za Maulidi, kwa sababu mimi binafsi ni zao, lakini pia mimi binafsi nimelewa na nimekuzwa na nimechagizwa kusoma dini yangu sababu ya hadhara za Maulidi. Kwa hiyo nikimsikia mtu anasema Maulidi hayafai, acheni kusoma Maulidi, namuona kama adui vile.
Namuona kama mjinga vile, kwa sababu maulidi ndio yakanifanya mimi nikaitwa Sharifu. Sio usharifu wa jina la kuzaliwa, nalitendea haki jina langu la Sharifu. Kwa sababu masharifu si mnajua wanakuaje? Ukiitwa Sharifu, kama kuna sharifu mwenzangu hapa, ukiitwa Sharifu basi ujue jina hilo ni tukufu, manake wewe ni mtu mtukufu, na majina haya wanapewa ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wanaitwa masharifu. Sisi wengine tunaambulia majina. Sasa basi ukipewa jina hilo lifanyie haki yake, ipe haki hilo jina, lipe haki yake inayostahiki. Kwa hiyo kwa sababu ni sharifu, na mara nyingi nikiitwa sharifu watu walikuwa wakinitizama, we sharifu wapi? Una nasaba na Mtume? Naambia hapana. Ah, kumbe ni sharifu huyu wa jina, kaa chini. Nikajiuliza nikajua kwamba ukiwa sharifu lazima kuna vitu uwe navyo. Nitavipataje hivi? Kwa hiyo nikaanza kufanya jitihada za kusoma, kuijua dini yangu. Alhamdulillah, kiasi kidogo, si sana, Allah ameniruzuku, nazidi kumwomba Allah anizidishie ilmu. Watukufu wa Islam, amani, amani, amani ndiyo msingi. Amani ndiyo kitu peke yake ambacho kitamfanya mwanadamu awe katika manzila, awe katika mahali ambapo anahitajia kuwa. Sisi tuko hapa tumekaa leo, tunamtaja, tunamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu tunayo nini? Tunayo amani. Kwa hiyo hata huyu tuliyemkusanyikia hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ndiye kiongozi wa amani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kuona mtu anabughudhiwa mbele yake, wala alikuwa hapendi Bwana Mtume kuona wa mtu anakosa amani mbele yake, si mbele yake tu, bali popote atakapokuwepo mtu awe anayo amani kuanzia ya moyo wake, mazingira yake, na popote anapokwenda anakuwa huru, kwa maana anakuwa yuko ndani ya amani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba kuna siku atasimamishwa mbele ya Mola wake akahesabiwa matendo yake, basi na amkirimu, amfanyie wema jirani yake. Kwa nini Mtume alihimiza sana kumfanyia wema jirani? Ilikuwa anahimiza nini? Amani. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuacha Jibril kunihusia juu ya jirani mpaka nilidhani jirani anaweza akanirithi. Hii ni kuonesha kwamba wewe unapoishi mazingira yoyote, basi jirani yako unatakiwa umtendee wema bila kujali dini yake, bila kujali kabila lake, bila kujali rangi yake, unatakiwa uwe mwema kwake, kwa sababu aliyeasisi hilo ni Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza kuonesha kwamba amani ndiyo msingi wa kila jambo, amani ndiyo chachu ya kila kitu, yeye mwenyewe alikuwa kiongozi katika kuonesha kwamba yeye anapenda amani na anawatakia watu wengine amani. Alikuja mtu mmoja katika mji wa Madina, ameshika panga lake anazurura katika mji wa Madina.
Yule bwana akaulizwa, alionekana ni mgeni, akaulizwa, bwana vipi, mbona umekuja hapa unazunguka na panga? Akasema, mimi nimekuja aktula Muhammad, nimekuja kumuua Muhammad, huyu anasumbua watu, watu hawaishi kwa amani kwa sababu ya haya aliyokuja nayo, Mungu mmoja wa hakadha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kama tunavyomfahamu, alikuwa ni mtu jasiri, alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye moyo mgumu sana, si moyo mgumu wa matendo mabaya, la, alikuwa ni mtu mwenye hasira za karibu. Akamkamata na akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa, ya Rasulullah, huyu amekuja anazurura na panga, tumemuuliza anasema amekuja kukuua. Kwa hiyo sisi tumemkamata, tumemleta kwako, tunataka amri kutoka kwako tummalize. Wakati huo anazungumza, alikuwa wamemfunga katika uguzo kama vile hafurukuti. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mfungueni. Wakamfungua. Baada ya kumfungua akawauliza, hal tut'imuhu ta'aman, mmempa chakula huyu? Wakashangaa masahaba, huyu mtu amekuja anasema anataka kukuua, halafu tumpe tena chakula? Kwa nini tumpe chakula? Mtume sallam akaambia apewe chakula, leteni maziwa. Yakaagizwa maziwa, yakaleta maziwa. Na maziwa ni miongoni mwa vyakula ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipno. Akampa yule bwana maziwa akanywa. Baada ya kupewa maziwa kunywa, akamuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa ana Muhammad rasulullah? Je, uko tayari kukubali sasa kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah mmoja na mimi Muhammad ni mtume wa Mungu? Uko tayari kukiri hilo? Yule bwana kwa sauti ya juu akasema, la, siwezi kukiri na sikubali kama wewe ni mtume wa Mungu, wala sikubali kama kuna Mungu mmoja. Sasa wakati anajibu majibu haya, mashekhe wa sira mnatuambia Sayyidina Umar kad tamayyaz min al-ghaidh, alikuwa akitetemeka kwa hasira. Kwa nini huyu amepewa maziwa, amekunywa maziwa ya bure, alafu anaambiwa simu hataki, anajibu jeuri? Kwa nini mtume asitoe tu amri tumkate kichwa huyu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, mwachieni aende, mwachieni aende. Yule bwana akaondoka, anatembea, anaondoka zake. Ametembea hatua kama 20 30, kisha akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akapiga goti akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad rasulullah. Bwana Mtume alishangaa sana hili tukio, akamuuliza, kwa nini hukusilimu wakati ule nilipokuamrisha? Yule bwana akajibu akasema, lau aslamtu hinaha, lau kama ningesilimu wakati ule, laqala an-nasu aslamtu makhafata as-sayf, kama ningesilimu wakati ule watu wangesema nimesilimu kwa sababu ya kuogopa zile panga zilizokuwa zimenizunguka sahaba wako, lakini sasa hivi nimesilimu makhafatullah, kwa ajili ya kumhofu Allah pekee. Angalieni huyu bwana alisilimu baada ya kupewa amani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi Waislamu lazima tuwe wa mwanzo kabisa kuhakikisha amani inalindwa kwa gharama yoyote popote pale ulipo. Na ukiona chokochoko zozote za kuvunja amani, basi Muislamu usishiriki kwa namna yoyote katika harakati hizo za kuvunja amani, kwa sababu amani ikivunjika, kwanza utakuwa unapata dhambi, utakuwa unapata madhambi kwa sababu umevunja amri ya Mwenyezi Mungu, Umevunja na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inataka kila mtu aishi kwa amani. Lakini amani inapatikana kwa mazingira gani? Amani inapatikana kwa watu kuhurumiana, kwa watu kusaidiana, kwa watu kushirikiana na kuacha chokochoko. Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wake kutokana na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Inaweza ikavunjika amani kwa sababu ya ulimi tu. Amani inaweza ikapotea kabisa kwa sababu ya maneno tu ya watu, chokochoko za watu. Lakini pia amani inaweza ikapotea kwa sababu ya matendo ya watu vile vile. Ndio mmoja akasema ni rahisi mtu akafa kwa sababu ya kujikwaa ulimi, na si rahisi mtu akafa kwa kujikwaa kidole. Kwa sababu mtu akijikwaa mguu wake kidole ataanguka, atakwenda hospitali apona. Lakini huenda mtu akajikwaa ulimi wake akatamka neno, neno hili likaleta athari kwa watu katika jamii, watu wakauana kwa sababu ya nini? Ya ulimi tu. Ndio Mtume akamwambia Muadh, kufu alaika hadha, uzuie ulimi wako ewe Muadh, uzuie ulimi wako, kwa sababu ulimi ni silaha. Iwapo mtu hatoitunza silaha hiyo italeta madhara makubwa, na kama mtu ataitunza vizuri silaha hiyo inaweza ikaleta kheri nyingi sana katika jamii. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, mimi nilipewa kuzungumzia sala hili la amani, lakini hili ni wajibu wetu sote, kila mmoja tuimize, kila mmoja kwa nafasi yake kulinda amani, kuhakikisha amani ya nchi yetu inadumu na amani popote mitaa yetu pamoja na nchi yetu kwa ujumla na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo nikifika hapa mtanisamehe kwa kuchukua muda wenu mwingi, lakini mnisamehe pia kwa zile sehemu ambazo nimeteleza, ninyi ni wajuzi zaidi kuliko mimi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni kweli kabisa, amani ni amani, lazima ushirikiano uwepo, na ndio maana tuko na viongozi wetu hapa, tunaye diwani wetu, dada yetu.